Leo nilikuwa na kikao na viongozi, wanachama na wadau wa Young Africans Sports Club. Ni kikao ambacho nilikuwa nimekipanga siku nyingi baada ya kuona kidogo kuna mitafaruku hapa na pale katika klabu hii kubwa nchini Tanzania. Timu ya Yanga au klabu yao kwa ujumla ni moja ya klabu ambazo zina historia ndefu nchi hii, imetuletea heshima hapa Tanzania. Zinapotetereka hata si upande wa serikali, sio kwamba tunafurahia, hatuwezi kufurahia. Ndio maana niliitisha kikao hiki kujua tatizo ndani ya Yanga ni nini. Bahati nzuri tuliitisha watu wote kutoka pande zote za hii migongano ndani ya Yanga. Kikao kilikuwa rahisi sana, maana ilizianza hoja za kwamba mimi sitaki fulani fulani awepo. Nikasema hapana, mimi ndio nimeitisha kikao. Lakini nashukuru Mungu kwamba wazee wengi pale wana busara, waliweza kukaa, kila mtu amesema kinacho mkereketa. Lakini swali langu lilikuwa moja na wote wamelijibu vizuri sana. Kila mwana Yanga anataka uchaguzi ufanyike. Kilicholeta utata tu ni je, uchaguzi huu kwa nafasi zote za uongozi ama ni kwa nafasi chache ambazo watu wametoka toka kwenye kamati ya utendaji, nafasi zingine ambazo ziko wazi. Hilo ndio swali ambalo sasa lilileta ubishani kwa muda kidogo. Wamenipa yote ambao wanafikiri wao na mengine ni ya kisheria. Nimeamua sasa nikae na kamati yangu mimi kama wizara, nitakaa na BMT, nitakaa na TFF na baadhi ya wadau na wataalamu wa sheria kuangalia vipengele mbalimbali vya katiba ya Yanga, lakini ndani ya siku mbili nitatoa msimamo wa serikali, kwa sababu hatuwezi kuendelea na kuvutana vutana namna hii kwa muda mrefu, haitawezekana. Soka haiwezi kuendelea, na ikitetereka soka kwenye klabu kubwa kama Yanga, wasijue tu soka nchi nzima imetetereka vile vile. Na sio kwamba tunaipa upendeleo Yanga, hapana. Klabu yoyote ambayo ni kubwa nchi hii sitairuhusu mimi katika kipindi ambacho nimepewa dhamana kuendesha michezo nikaacha inaendelea kwa kutetereka kama ambavyo Yanga imefikia hatua. Sasa hivi wanafanya vizuri sana katika ligi kuu, wote mnajua, na nimewaeleza na wote wamekubali kwamba mkitetereka nyie viongozi, hata mafanikio kwenye uwanja hamtayaona tena, na wote wamekubali. Kwa hiyo nimefurahi kwamba ndio maana tumepiga hata picha pamoja. Kuna wengine wanasema wamepiga picha leo kwa mara ya kwanza, hawakutegemea wangeweza kupiga picha pamoja, lakini yote ni kwa sababu ya maelewano ya leo ni makubwa, na mimi nawahakikishia ndani ya siku mbili nitawapa msimamo wa serikali ni nini na uchaguzi ufanyike lini na utakuwa uchaguzi wa aina gani, na nitatoa na sababu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.